Karibu ni kualike kwenye Sports Update ya Shingo TV. Karibu ni kualike tuwe sote tuketi ili tuweze kuzungumza ya kimichezo. Taharuki na simanzi zimeweza kutokea na maswali mengi watu walikuwa wanajiuliza kwa nini kikosi cha Simba msimu huu umekuwa mbaya tofauti na vile ambavyo ilivyokuwa kwa misimu mingine ambayo imeweza kupita. Kocha Robertinho Oliveira baada ya siku tatu zilizopita kuandika barua kwenda kwa rais wa heshima ama mwekezaji wa klabu hiyo ya Simba kuandika wachezaji ambao yeye alao wahitaji kwenye kikosi chake cha Simba kuelekea msimu 2023 2024. Mapya tena yakiendelea kuibuka na kuleta sintofahamu kwa baadhi ya wadau wa soka la Tanzania na hususan wapenzi wa Simba ama wapenzi wa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Nini hayo ambayo yaliyoweza kushtushwa au nini ambayo yaliyoweza kuwa na sintofahamu ndani ya hayo ambayo mimi nayo yazungumza kwa hivi sasa? Mchezaji aliyekuwa wa zamani wa kikosi cha Vipers kutoka pale nchini Uganda, Cesar Lobi Manzoki, ambaye kuna kipindi klabu ya Simba walihitaji kuweza kumpata ama kumsajili mshambuliaji huyo ili mwisho wa siku aje kuongeza chachu, aje kuongeza ubora wa kikosi hiko cha Simba. Na kocha Roberto Oliveira ambaye aliyekuwa kocha wa kikosi hiko cha Vipers pale Uganda, na ukumbuke kwamba Cesar Lobi Manzoki alishawahi kufundishwa na kocha huyo Robertinho, na baada ya hapo sasa kila mmoja akaelekea kule ambapo yeye anapoona kwake kuna mfaa. Baada ya sakata kubwa sana kuonekana kwenye uchaguzi wa Simba, Cesar Lobi Manzoki, kulikuwa na sintofahamu kwa nini Lobi Manzoki ameweza kuja kwenye kikao ama mkutano ama uchaguzi wa viongozi wa Simba. Maswali ya Tanzania yote ambayo waliokuwa wakijiuliza hawakuweza kupata jibu mpaka hii leo. Chat ambayo imeweza kutoa sintofahamu, kocha mkuu wa kikosi hiko Robertinho Oliveira kwenye mitandao yake ya kijamii imeonekana chat ambayo aliyekuwa anawasiliana na Cesar Lobi Manzoki. Kwa nini walikuwa wanawasiliana kwa kuchat, kwa message, ili mwisho wa siku mambo yaende bulbul au mambo yaende vizuri kabisa. Chati ya Robertinho ameweza kumwambia Lobi Manzoki kuhusiana na kumhitaji kuja kuongeza nguvu kwenye kikosi chake cha Simba. Ukumbuke kwamba Cesar Lobi Manzoki bado yuko kule nchini China, amesajiliwa baada ya kutoka Vipers na yuko kule China na mpaka hivi sasa bado akiweza kuitumikia klabu hiyo ya kule nchini China. Lakini Robertinho ameweza kumtumia message na Lobi Manzoki naye pia hakusita kuweza kumtumia kocha wake wa zamani wa kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba. Nikujulishe tu kile ambacho walichokuwa wakichati kocha huyo na mchezaji wake wa zamani wa kikosi cha Vipers. Kocha Robertinho amemwandikia message kuhusiana na kumhitaji kuja kuongeza nguvu kwenye kikosi chake cha Simba. Majibu ya Cesar Lobi Manzoki, yeye amesema kwamba kiukweli klabu ya Simba anaipenda sana na ametokea kuipenda na anatamani kuja kuitumikia Simba endapo uongozi wa Simba wao wataamua kuja kumsajili kwa mchezaji huyo. Kwa hiyo kocha Robertinho akaendelea kumuuliza kwamba je, ikitokea nafasi ya mimi kukuorodhesha kwenye kikosi changu cha msimu unaofuata? Lobi akasema kwamba mimi hilo halina shaka, kama mtakuwa mko tayari kuja kunirudisha katika viunga vya Tanzania Afrika Mashariki, basi mimi sina shaka nitakuja kuitumikia klabu ya Simba, kwani hata mimi pia nimetokea kuipenda Simba, kwa sababu Simba ni miongoni mwa vilabu vikubwa. Simba ni miongoni mwa vilabu ambavyo vilivyokuwa na historia kubwa kweli kweli kwa ukanda huu wa CECAFA pamoja na Afrika Mashariki pamoja na Afrika kiujumla. Na ukumbuke ya kwamba Simba wao wapo nafasi ya 9 kwa ubora wa kafu wa vilabu vya Tanzania na Kiafrika kwa ujumla. Kwa hiyo Lobi Manzoki amesema kwamba kama ikitokea uongozi wa Simba wao wataridhia Maombi ambayo wewe umewapa, basi mimi bila shaka nitakuja kujiunga na Simba ili mwisho wa siku niwape kile ambacho watu walichokuwa wakihitaji, kwani bado naipenda Simba, miongoni mwa vilabu vikubwa na ni miongoni mwa vilabu vyenye historia kubwa sana kwa Afrika Mashariki na Kati na kwa ukanda wa CECAFA. Kocha Robertinho yeye pia akaendelea kumuuliza kwamba kwa nini umetokea kuipenda Simba na kwa nini uongozi wa Simba ikitokea baada ya kukuita kwenye klabu yao ya Simba wewe hautasita kuja kuitumikia Simba. Lobi Manzoki akasema kwanza, narudi pale pale kusema kwamba ni miongoni mwa vilabu bora, ni miongoni mwa vilabu vyenye historia kubwa na ni miongoni mwa vilabu ambavyo mimi nimetokea kuipenda. Alisema kwamba tangu kipindi anaichezea Vipers ya pale Uganda, yeye amesema kwamba nilianza kuipenda kabla ya hapo, na miongoni mwa vilabu vya Tanzania ambavyo mimi nimetokea kuvipenda ni klabu ya Simba. Akamwambia kwa nini Simba? Akasema kwanza naipenda, kwanza ina historia kubwa ya Afrika, kwanza ina kile ambacho watu wanaifahamu nje ya Tanzania. Ukienda Ghana, ukienda Senegal, ukienda Ivory Coast, ni miongoni mwa vilabu ambavyo vinazungumziwa sana kwenye midomo ya watu, ni miongoni mwa vilabu ambavyo vinasemwa sana na ukumbuke kwamba goli bora ambalo aliochukua kiungo mshambuliaji wa kikosi hiko Simba Pape Ousmane Sakho katika michuano ya CAF ni miongoni mwa vitu ambavyo vimeenda kuongeza chachu na mwisho wa siku kuonekana kwa ubora wa vilabu hivyo. Kwa hiyo kocha Robertinho yeye ameweza kumwandikia barua ama wameweza kuchati kuhusiana na kumhitaji kwa mchezaji huyo Lobi Manzoki kuja kumpa huduma ama kuja kumpa nguvu na kuongeza nguvu kwenye kikosi hiko cha Simba. Maswali ni mengi sana, Watanzania walikuwa wanajiuliza maswali mengi sana. Kwa nini Lobi Manzoki ameonekana kwenye uchaguzi wa Simba? Lakini hayo majibu watu hawakuweza kuyapata. Lakini tu ni kuondoe shaka, kocha Robertinho kwa hivi sasa bado yeye akiendelea kutoa somo na kukifundisha kikosi hiko kwa wachezaji ambao yeye aliyekuwa akiwa nao kwa hivi sasa. Na hukumbuke siku za hivi karibuni kocha Robertinho Oliveira yeye aliweza kuandika barua kwa mwekezaji Mohamed Dewji kuandika kwamba baadhi ya wachezaji ambao yeye anawahitaji kuja kuongeza nguvu kwenye kikosi hiko. Lakini kwenye ile barua ambayo kocha Robertinho Oliveira yeye aliyekuwa ameiandika, jina la Lobi Manzoki halikuwepo kama mshambuliaji, lakini amesema kwamba hili jina limekuja baada ya kuweza kuwasiliana na Lobi Manzoki mwenyewe, na amekiri kwamba yupo tayari kuja kuitumikia klabu hiyo ya Simba, kwa maana kwamba kama ikitokea Lobi Manzoki akajumuisha kwenye kikosi hiko cha Simba na baadhi ya wachezaji ambao yeye binafsi aliyeweza kuwaandika na kumwandikia mwekezaji wa klabu hiyo Mohamed Dewji kwamba endapo ikitokea wote wale ambao yeye anaowahitaji wakija pale kwenye kikosi hiko cha Simba, basi nina imani kwamba yeye atawapa kile ambacho watu walichokuwa wakihitaji kwa maana moja ama nyingine. Swali linakuja, je, Cesar Lobi Manzoki ni muda sahihi wa kuja kuitumikia Simba ama kiwango chake kimedrop baada ya kuonekana kutoka ukanda wa CECAFA na kwenda kule bara la Asia kule China? Swali hilo bado tuliache kujibu kwamba kocha mwenyewe ndiye ambaye aliyeweza kuona kwamba Lobi Manzoki ni miongoni mwa mchezaji ambaye atakuja kuongeza chachu kwenye kikosi chake cha wekundu wa Msimbazi. Na ukumbuke kwa hivi sasa kikosi hiko kina washambuliaji si takriban washambuliaji watatu. Miongoni mwa washambuliaji hao ni John Raphael Bocco, naye pia umri wake ukiwa umeshamtupa mkono, na pamoja na Jean Othos Baleke, na bila kumsahau Habib Kiyombo ambaye huyo aliweza kumsajili kutoka klabu ya Mbeya Kwanza. Kwa hiyo kocha Robertinho yeye ameona kwamba akimpata Lobi Manzoki atakuja kuongeza chachu kwenye kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba. Imagine kama wale wachezaji ambao kocha Robertinho wale ambao aliyoweza kuwaandika ama wale ambao aliyoweza kuwahitaji kwenye kikosi chake, je, wakitimia wote, unadhani ligi ya Tanzania itakuwa ligi ya aina gani? Ligi itakuwa nzuri na ligi itakuwa ya kuvutia, na wachezaji ambao watakayekuja kucheza klabu hiyo ya Simba na Kwamba Simba watafanya vizuri sana kwenye msimu 2023 2024. Ukienda kwa upande wa pili, kikosi cha Dar es Salaam Young African wao wamesha kuweza kuwasili hapa Tanzania wakitokea kule Afrika Kusini kwenye mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo ambao uliweza kutoa taswira kubwa kweli kweli. Kikosi cha Dar es Salaam Young African wao wameweza kukata tiketi ya kuelekea katika hatua ya fainali. Fainali ya kwanza itapigwa hapa Tanzania katika uwanja wa Estadio Benjamin Mkapa siku ya tarehe 28 ya mwezi huu wa 5 mwaka 2023 katika uwanja huo wa Benjamin William Mkapa. Tanzania ni miongoni mwa vilabu ambavyo vinavyoweza kuiwakilisha ama kuipeperusha bendera ya Tanzania, si bali ni Yanga peke yake ambaye yeye yupo kwenye michuano hiyo na ndiye ambaye anaye itumikia taifa la Tanzania. Ukumbuke kwamba jana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan yeye pia ameweza kutoa ofa kwa klabu hiyo ya Dar es Salaam Young African kuhusiana na kila goli atakayeweza kupata goli katika fainali hiyo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia yeye amesema kwamba goli lolote litakalofungwa na timu ya Yanga basi nina imani kwamba atatoa milioni 20 kwa kila goli. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho yeye alichokizungumza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Dr. Samia Suluhu Hassan. Kila heri kwa klabu ya Dar es Salaam Young African na kila heri kocha Robertinho Oliveira, kile ambacho alichokuwa amechati nacho na mshambuliaji huyo Cesar Lobi Manzoki kwenye kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba. Hiyo ni kitu ambacho walichokuwa wakizungumza kocha Robertinho pamoja na Lobi Manzoki kuonekana kwamba yeye anamhitaji kwenye kikosi chake cha Simba. Imagine Lobi Manzoki akiwepo pale, imagine Jean Othos Baleke pia akiwepo pale. Unadhani timu itakuwa ya aina gani?